Ni karne moja tangu kanisa la Nomia lilipoanza kupeperusha bendera kirasmi chini ya mwanzilishi Askofu John Yohana Owalo alianza kujenga kanisa wilayani Rarieda eneo la Asembo. Kinachovutia katika kanisa hili la jadi ni kukiuka kwa wanachama kufuata mila na desturi za Waluo. Wananomia bado hawajabadilisha msimamo wao.
Watu ya Wajaluo walikuwa wanafuata mila ya kutoa meno sita. Lakini huyu nabii wetu wasipoona mwangaza ya Mwenyezi Mungu alimwambiwa ya kwamba mambo ya kimila sasa nawachwa, sababu sisi wote tunataka kwenda mbinguni. Na tukitaka kwenda mbinguni lazima tufanye agano kuonyesha ya Mungu ya kwamba tunampenda, si kwa mdomo.
Takwimu za shirika la afya duniani zaonyesha kuwa kutahiriwa kwa wanaume hupunguza uwezekano wa kuambukizwa virusi vya ukimwi kwa asilimia 60, lakini wao wanasisitiza kutahiri kwao ni sababu ya kidini wala sio kisayansi.
Tunafanya apili kwa hawa watu ya kwamba saa itawapita. Hii ndio wakati ya kila mtu ambaye yuko kwa kanisa hili atahirishwe, na hata wale ambaye wako kwa kanisa zingine ningewaomba, wanaona vile Kenya inaendelea, watahirishwe na sio kwa ukabila, watahirishwe kwa njia ya Kristo.
Ni katika mantiki hii ambapo tulikutana naye mzee Henry Okello aliyekula chumvi kwa miaka 48. Aliamua kutahirishwa kidini na hakuficha hisia na matarajio yake.
I'm very much perplexed in the sense that I've done the same way Abraham did with God. That's when I am very much perplexed. I'm very happy because I did it.
Ikiwa maadili na kanuni za kanisa hili la Nomia yatafuatwa kama mila na desturi ya Waluo, huenda ni fumbo litakaloamuliwa na wakati. Kwa sasa mjadala wa ikiwa kutahiri au kutotahiri ndiko njia mwafaka ya kufuatwa utategemea imani ya mtu iliko na pengine ushuhuda utakaotolewa na wafuasi waliovuka hadi katika kile kinachotajwa na wananomia kama agano la Ukristu na desturi ya mababu wa kale. Peter Moss, KTN Leo.